Habari ya mwaka mpya, mwana Zulia Jekundu au Red Carpet, tunapoingia kwenye episodi ya 315 ikiwa ya kwanza kabisa mwaka huu wa 2021. Ni matumaini yangu kwamba mwaka huu utatuletea mengi mazuri. Basi mimi wako Harrison Kamau nikiwa hapa Washington DC na stori mbalimbali kuhusiana na burudani. Njoo tutembee pamoja. Leo hii basi tunaangalia filamu tu katika episodi hii, filamu zinazotamba na zile zinazoendelea kuwa ngumzo kwenye vyombo vya habari. Tuanzie barani Afrika ambapo kwa mara ya kwanza katika historia yake Sudan imewasilisha filamu yake kushindana kwenye tuzo za Academy hapa Marekani.
Ikiwa imetengenezwa na kampuni mbili za Ulaya na Misri, lakini mwelekezi wa filamu ni raia wa Sudan na pamoja na waigizaji. You Will at 20 itashindana katika kitengo cha filamu bora za kimataifa. Hadithi yake inahusu kijana wa kiume ambaye kifo chake katika umri wa miaka 20 kilitabiriwa si muda mrefu baada ya kuzaliwa, na hivyo kuweka giza juu ya miaka ya kukua kwake. Mwandishi wa riwaya wa Sudan, Hammour Ziada, wakosoaji wanasema anaonyesha kwamba utamaduni wa nchi unafufuliwa tena baada ya miongo kadhaa ya ukandamizaji.
طبعا انتوا ما طلعتوا من الحلة المعلقة دي، الخرطوم ما شفتها.
Filamu ilitengenezwa huku kukiwa na maandamano makubwa ya umma dhidi ya Al-Bashir ambaye aliangushwa na jeshi mwezi April mwaka 2019 baada ya kutawala kwa takriban miaka 30.
أنا ما عندي بكرة، حابسة روحك معي ليه؟ قاعد ما بيشتغل الفهم، حفظ بس.
تصوير الفيلم كان أكيد كان مغامرة، لأنه يعني
Kutengeneza filamu kwa hakika ni fursa nzuri. Kurekodi movie katika nchi ambayo haina sekta ya movie kwa zaidi ya miaka 20 halikuwa jambo rahisi hata kidogo.
دولة
Mbali ya hali ambayo tulikuwa nayo katika kutengeneza filamu, mwaka 2018 na 2019 kulikuwa na maandamano ya mitaani na ilikuwa ni hali ambayo si ya kawaida.
غير الظرف
Ni hali ambayo iligubikwa na mapinduzi katika siku ya kwanza ya kutengeneza filamu.
Kuwasilishwa kwa filamu kulitangazwa mwezi Novemba 2020 na Wizara ya Utamaduni ya Sudan, mwezi mmoja baada ya maadhimisho ya mwaka wa pili tangu uasi ulipoanza.
طبعا انتوا ما طلعتوا من الحلة المعلقة دي، الخرطوم ما شفتها.
من حسن حظنا إنه ده كله صادف مع الثورة، والثورة بعدها نجحت، تغير النظام بنظام أكثر تفهما للفن، أكثر دعما للفن.
Tumekuwa na bahati kwamba imekwenda sambamba na mapinduzi, mapinduzi ambayo yalikuwa na mafanikio. Utawala umebadilishwa na ule ambao unaelewa zaidi na kuunga mkono sanaa upo hivi sasa.
فحاليا في نقاشات كبيرة مع
Kuna majadiliano mengi yanayoendelea na serikali mpya kuhusu kuisaidia sekta ya filamu kwa siku za usoni.
الحكومة الجديدة في إنه كيف يتم دعم السينما.
Filamu imepata maoni na tathmini nzuri kutoka kwa wakosoaji wa kimataifa. Ilionyeshwa mara ya kwanza mwaka 2019 katika tamasha la filamu la kimataifa la Venice. Ilikuwa sambamba na Venice Days.
قاعد ما بيشتغل الفهم، حفظ بس.
Ilishinda tuzo ya Lion ya filamu bora ya kwanza, ya kwanza Sudan kushinda tuzo hiyo. Tangu wakati huo imeshinda walau darzeni 2 ya tuzo katika matamasha ya filamu kote duniani.
بالنسبة لنا من أهم حاجات اللي ممكن تحصل في حالة عدم وجود النظام القديم ووجود نظام جديد، إنه بدل ما تكرمونا وتعملوا لنا حفلة تكريم، لا مش عاوزينكم، اعملوا لنا لجنة الترشيح الأوسكارز مثلا.
Tulifanya kazi kwa bidii ili hili litokee. Kila wakati Wizara ya Utamaduni imetuita kutupa heshima. Majibu yetu siku zote yamekuwa kwamba wizara ina jukumu kubwa la kufanya zaidi ya hili.
يعني فاحنا تقريبا احنا اشتغلنا على انه ده يحصل.
Furaha yetu haitokani na ushiriki wa filamu kushindania tuzo ya Oscar au pengine inaweza kushinda, lakini ni ukweli kwamba tumefungua milango kwa uteuzi kwa mara ya kwanza katika historia ya Sudan, ambayo inabainisha kama mambo haya yanawezekana.
كل ما الوزارة كانت بتكلمنا عشان عاوزين نكرمكم، نقول لهم لا، انتوا اهم العبوا. فبالتالي السعادة جاية مش لأن الفيلم يروح أوسكار.
Filamu hiyo pia imekumbana na pongezi kutoka ndani ya eneo hilo. Filamu siyo tu ya 8 kutengenezwa ndani ya Sudan. Abu Alalal anasema kwamba uchaguzi wake unaionyesha Sudan ina hadithi nyingi ambazo bado hazijaelezewa. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington.
Kuna dokumentari mpya ya The Antidote iliyotengenezwa na Kahan Kupperman na John Hoffman ambayo inaangazia hadithi kuhusu ukarimu miongoni mwa jamii za Kimarekani. Watengeneza filamu hao wawili wamemuelezea Penelope Poulou wa VOA kuwa filamu hiyo inaangazia hulka ya Wamarekani iliyojawa na ubinadamu pamoja na huruma. Hebu tazama ujionee mwenyewe.
Ukarimu ndiyo neno lililowachochea watengeneza filamu kutengeneza filamu ya Antidote. Documentary yenyewe inaangazia namna jamii za Wamarekani zinavyosaidiana wakati wa shida. Dr. James O'Connell ambaye ni mwanzilishi wa taasisi ya Boston inayotoa huduma za kiafya kwa watu wasio na makazi, anaonekana kuwafikia watu wenye mahitaji kwenye mitaa. Mjini Amarillo, Texas, Russell Lowry Hart ambaye ni mkurugenzi wa chuo cha Amarillo huwa anatoa msaada kwa wanafunzi wasio na uwezo wa kujiendeleza kimasomo pamoja na kuwaondoa katika umaskini. Katika shule ya sekondari ya Peter Johansen mjini Modesto, California, Sherry McLantire huwa anatoa mafunzo kuhusu uvumilivu wa kidini pamoja na utandawazi wa kidini miongoni mwa dini tofauti hapa Marekani. Ni hadithi nyingi kweli kweli na zenye kutia moyo.
We need to protect the rights of the smallest minority, because in doing that, we're protecting our own rights. We can't get too comfortable. We have to stand up for each other.
We came up with 6 questions that completely informed our creative process.
Tulikuja na maswali sita yaliyopelekea ubunifu wetu kuhusu malezi ya watoto wetu, elimu yao pamoja na kuwasaidia wagonjwa. Tulijiuliza ni vipi tunaweza kuishi na kufanya kazi pamoja.
It's fundamentally unkind to not have a safe place to sleep.
Sio jambo jema kuwa na mahala pasipo salama pa kulala, na hata ni vibaya zaidi kukosa huduma za afya. Ubaguzi wa rangi au wa kijinsia haufai kamwe.
Cooperman anasema kuwa ingawa filamu hiyo ilitengenezwa kabla ya janga la virusi vya korona, ingali inaangazia matatizo tunayoendelea kushuhudia.
More relevant perhaps than when we even
Sasa hivi mengi tunayoyaangazia yanashuhudiwa hata zaidi kutokana na kwamba janga la COVID limelazimisha watu kubaki majumbani.
Hadithi zinahusu hadithi kama zile za jamii zilizoko Anchorage, Alaska zinavyokaribisha wakimbizi au namna jamii za wazee mjini Portland, Oregon zinavyosaidia watoto yatima. Watengeneza filamu hiyo wanasema kuwa wana matumaini kwamba itawapa watu motisha kuwafikia wengine kwa wema, kinyume na kuongozwa na migawanyiko na chuki.
Takwimu kutoka kampuni ya mtandao ya Google zinasema kuwa kila baada ya dakika 1.5 mtu mmoja hapa Marekani huuliza swali jinsi ya kucheza mchezo wa chess. Inasemekana kuwa tovuti maalum ya mchezo huyo tayari imesajili wachezaji milioni 28, wakati kampuni ya Amazon ikiomba msamaha kwa wateja wake kwa kushindwa kuwafikishia bodi za kuchezea chess zilizoagizwa wakati wa Krismasi. Hebu tuone ni kwa nini mchezo huo umeendelea kujipatia umaarufu katika siku za karibuni.
Start your clock.
Huenda pengine umaarufu wa mchezo huu wa kale umepelekewa na show maarufu ya The Queen's Gambit kwenye Netflix inayoangazia maisha ya kijana aliyekuwa na kipaji cha hali ya juu kuhusu mchezo huo licha ya kutatizika maishani.
An amazing show. It was super fun.
Ni show yenye kuvutia sana na yenye kuleta raha nyingi mno. Hicho ndicho kimenivutia kwenye mchezo huu baada ya kumaliza kuitazama show hiyo.
This is the biggest thing since 50 years.
Hiki ndicho kitu kikubwa kufanyika katika kipindi cha miaka 50 iliyopita. Hali hii ilishuhudiwa wakati wa mchezo kati ya Fischer dhidi ya Warusia huko Reykjavik. Wakati huo ndio Marekani iliposhuhudia msisimko wa aina hii kuhusu mchezo wa chess.
Wamarekani kwa miaka mingi wamekuwa na uhusiano wa ajabu na mchezo huu, kwanza kwa sababu unaibua kumbukumbu ya enzi ya vita baridi kati ya Marekani na Russia. Mwaka 1972 Marekani Bobby Fischer alishinda mchezo wa chess uliotajwa kuwa wa karne baada ya kumshinda bingwa wa Russia Boris Spassky. Show ya Netflix ya The Queen's Gambit ni kama hadithi inayosimuliwa tena, inaangazia msichana mdogo yatima kutoka jimbo la Kentucky ambaye anakabiliana na changamoto zake maishani na kumshinda bingwa wa chess kutoka Usovieti kwenye mchezo huo kwenye historia kabla migogoro kati ya mataifa hayo mawili yenye nguvu ulimwenguni.
Mahasimu wetu kutoka Urusi wanaangaziwa kwa njia nzuri sana bila kuonyeshwa hali yoyote ya mivutano kwenye show kuhusu vita baridi au mapigano kama inavyoonyeshwa katika hali ya vita.
Bingwa wa dunia wa chess Garry Kasparov alitakiwa kucheza kwenye nafasi ya mchezaji maarufu wa Sovieti Borgov kwenye show yenyewe, lakini badala yake alisimamia michezo kwenye show akisema kuwa ilikuwa michuano ya kweli na aliudhibiti kila mmoja wao.
Для меня был Lilikuwa swali la kifahari kwangu kwa kuwa nilifahamu kuwa baadhi ya wachezaji wenzangu walikuwa wakitizama michezo hiyo kwa makini zaidi.
Ikiwa katika wiki ya pili tangu kuzinduliwa kwenye kumbi za Marekani, filamu ya Wonder Woman 1984 tayari imejipatia takriban dola milioni 5.5 kutokana na mauzo ya tiketi kufikia mwishoni mwa wiki iliyopita. Hata hivyo, inasemekana kuwa mapato hayo yameshuka kwa asilimia 67 kinyume na ilivyotarajiwa wakati ikichezwa kwenye kumbi 2151 na kurushwa bila malipo kwa wateja wa HBO Max. Hebu tuangazie zaidi.
Wonder Woman 1984 kufikia sasa imetengeneza dola milioni 28.5 hapa Marekani, ambapo takriban asilimia 38 ya kumbi zimefunguliwa, huku nyingi muhimu kama zile za New York, Los Angeles, Chicago, Boston, Philadelphia na San Francisco zikiwa bado zimefungwa. Kimataifa imeongeza dola milioni 10.1 na kufikia jumla ya dola milioni 118.5. Japo jumla ya milioni 5.5 inaweza kuonekana kuwa ndogo, ikiwa wiki ya pili ya mauzo kwa filamu yenye thamani ya dola milioni 200 ni nyingi ikizingatiwa mazingira ya sasa ya janga la virusi vya korona kote ulimwenguni, na bado imeweza kushikilia nafasi ya kwanza kwenye orodha kadhaa za filamu hapa Marekani. Kwenye nafasi ya pili ni filamu ya Universal The Croods: A New Age ambayo imeshuhudia ongezeko la asilimia 25 kwenye mauzo ya tiketi ikiwa katika wiki yake ya sita kwenye kumbi za filamu. Movie hiyo imejipatia jumla ya dola milioni 34.5 tangu kuzinduliwa kwake mwishoni mwa Novemba mwaka jana. Movie ya Disney na Pixar ya Soul ambayo haikupata nafasi ya kutazamwa kwenye kumbi ingawa inapatikana bila malipo kwa wateja wa Disney ilijipatia dola milioni 16.5 kimataifa, likiwa ongezeko la asilimia 114 tangu ilipozinduliwa wiki moja iliyopita. Movie hiyo yenye sauti za Jamie Foxx na Tina Fey imekubalika sana nchini China ambako ilijipatia dola milioni 13.7 katika wiki yake ya kwanza. Disney wanasema kuwa umaarufu mkubwa wa movie hiyo huenda ni kutokana na mitandao ya kijamii na taarifa za kutumia njia ya mazungumzo. Hatimaye movie ya Ridley Scott ya 1979 au Alien pia imefungua wiki kwenye studio za Disney za 20th Century ikiwa imetengeneza dola 75,000 kwenye jumla ya kumbi 505.
Basi mwana VOA Zulia Jekundu au Red Carpet kutoka hapa Washington DC, hapo ndipo tunafika mwisho wa episodi hii maalumu ambayo imeangazia maswala ya filamu, na mwaka unapokuwa mbichi tu, hebu tutazamie nyingine nyingi ambazo zitazinduliwa. Kwa heri ya kuonana.